Niamini mimi, nina uhakika nitafanya kitu chochote kadri niwezavyo kwa nguvu zangu zote. Utakuwa salama, utakuwa na amani tu. Hivyo hivyo tutakachokipata ndio tutakachokula mimi na wewe. Tukikosa basi hatuwezi kulala njaa. Ipo sehemu ambayo mimi naweza nikapata chakula kwa wakati tu kwa nguvu yangu mimi.
Sawa, tunaweza tukaenda.
Japo sioni, japo sioni, yeah. Lakini hisia zinasema njia yangu, japo sioni njia yangu, lakini hisia zinasema yangu ni bado napapasa mbele sioni, macho yangu yametiwa giza, mchana kwangu ni kama usiku, sina majira na hesabu tu masaa, japo wapo wengine wananidharau.
Sasa dada Pelu,
Be Kamani.
mimi nafikiri tumekaa vya kutosha. Naona muda huu sasa naweza kutoka hapa kwenda kwa mama mkwe, kwenda kuzungumza naye, kuangalia utaratibu wa hiyo kazi ambayo nataka kuifanya. Yaani kama inawezekana kupata kazi leo, uanze leo leo, kama ni kesho basi ni kesho. Ibidi mimi nikuache hapa.
Basi sawa kakaangu, mimi nikutakie safari njema. Mwenyezi Mungu atangulie kwenye kila hatua yako, na nina imani mama mkwe yako atakubali na tutafanikiwa kaka.
Basi hamna shida. Sasa mimi naomba kujua unataka kufanya kazi gani labda huko ninapokwenda, yaani nikitaka kwenda hapo kwa mama mkwe nikikosa, ni kazi ipi nyingine ambayo naweza nikaifuatilia ikawa ni rahisi kuipata?
Kamani, mi kazi yoyote nafanya, kazi ya kufua nafanya, kuosha vyombo, yani kazi yoyote, sichagui kazi kwa kweli, ili mradi tu tuondokane na hii hali ya mimi kukaa mtaani. Hivyo kakaangu, yoyote ile mi nafanya.
Basi sawa, hamna shida. Mimi naomba tu nipatie dakika 2 basi niende kwanza nikaangalie huko itakavyokuwa, basi nitakuja kukuchukua. Yaani kama utaanza leo sawa, ikiwa kesho basi hamna shida, lakini tuwe na uhakika kwa kupata kazi.
Sawa, kuwa makini na barabarani, usije hata ukajikwaa kakaangu.
Basi mimi naomba nisubirie kwanza basi dakika kama 2 hivi, maana sio mbali.
Sawa Kamani, Mungu akusaidie.
Haya.
Mungu akutangulie.
Haya, sawa.
Bye Kamani.
Haya.
Asante Mungu. Nina imani nimeenda kuianza safari mpya ya maisha.
Natokea ofisini, lakini hesabu nimezikuta haziko sawa kabisa. Pesa zinazidi kukutika tu, madeni yanazidi kuongezeka. Ukiwa kama msimamizi wa kampuni unategemea nini?
Hivi kaka, unataka kusema kwamba mimi zile pesa za kampuni natumia peke yangu? Nyumbani kwako matumizi unakuja kufuata pesa pale. Dogo ada chuo, pesa inatokea pale. Sijui mke wako anataka nini, pesa inakuja kuchukua pale. Hivi wewe unadhani huo mzigo na kunitupia mimi peke yangu? Hapa swala ni kukaa chini wote tujadiliane. Maana nafika stage sasa mpaka faida na mtaji wote sasa wa kampuni wote unaenda kwenye matumizi binafsi.
Naomba unisikilize. Mimi ninachokijua, mimi natumia faida wala situmii pesa ya kampuni. Lakini wewe cha ajabu unakula mpaka msingi wa kampuni.
Kaka, faida gani unayozungumzia wewe? Hivi wewe unadhani kampuni inatoa faida gani ambayo inaweza kukulisha wewe na familia yako Msimbe chuoni?
Laiti kama ungenisikiliza ungeweza kunielewa na maanisha nini. Mimi natumia faida, situmii msingi wa kampuni, lakini wewe unashindwa kulitambua hilo. Matokeo yake Unakula mpaka msingi wa kampuni. Unataka kuiua kabisa hii kampuni. Sio mfanyakazi wa miaka ile ya nyuma ambao unayeaminika. Ulikuwa mtu mwaminifu sana. Ulikuwa unasimamia kampuni vizuri sana mpaka kufikia hivi sasa. Lakini hebu jaribu kuangalia sasa. Unategemea nini?
Sasa wewe kaka unataka kusemaje?
Mimi sitaki kujua hayo. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Kuanzia sasa mimi ndo nitakuwa msimamizi wa hii kampuni.
Haiwezekani kaka. Yaani kitu hicho hakiwezi kuwezekana kabisa. Unakuwaje msimamizi wakati mimi ndo nilikuwa msimamizi kabla?
Hatubishani. Nadhani naongea Kiswahili kinachoeleweka kabisa. Kuanzia sasa mimi ndo nitakuwa msimamizi wa hii kampuni. Naomba unisikilize kwa kile kitu ambacho nachokizungumza mimi.
Sawa, kwa kuwa umeshasema wewe kama kaka mkubwa, mimi nitapinga nini sasa?
Sawa. Wacha mimi niondoke. Tutaonana baadaye.
Alafu Msimbe yuko njiani anakuja.
Mbona ghafla hivyo? Sina taarifa yoyote.
Tumsubiri afike tumsikilize ana nini cha kusema.
Basi sawa. Alafu vile vile nitahitaji kikao cha familia nzima. Wafikishie taarifa na wengine.
Zimefika.
Mimi nina dada yangu amekuja, hivyo kutokana na maisha tulionayo sio rahisi kunitegemea mimi kwa kila kitu. Naomba kama hutojali basi uje umsaidie dada yangu mimi kumpa kazi hapa kwako, akatusaidia tu vikazi vidogo vidogo.
We mani wewe. Wewe dada umemtoa wapi? Maisha yako yote toka nakujua, sijawahi kumuona una dada yako. Haya leo niambie una dada.
Ndio maana nikasema kwa sababu ni mgeni amekuja, na ndio maana nimekuja kutafuta msaada kutoka kwako. Naamini mama mkwe unaweza ukanisaidia. Kama ukimsaidia kumpa kazi hapa kwako, hata kama mteja tu amekula, kutoa vyombo hivi, hata kuosha osha vyombo anaweza kufanya. At least tuwe tunafanya kazi kama mimi ninavyokuwa nakusaidia hapa kuchota maji, unanipa chakula. Naye natamani iwe hivyo hivyo kwa upande wake, yani awe anafanya kazi kwako anakusaidia ili maisha mengine yaendelee kuliko kumtegemea kwa kila kitu.
Sawa, naomba unisikilize. Mimi kweli nahitaji wafanyakazi, lakini sina hela ya kumlipa huyo dada. Maisha yangu mwenyewe ndo kwanza naanza.
Sio mbaya sana mama mkwe. Mimi naamini kwamba uwepo wake tu kukusaidia hapo, at least akipata hata chakula tu. Mimi nikija nikipambana katika majukumu yangu, nikachota maji, nikapata chakula, nikala, na yeye pia iwe hivyo hivyo kwa upande wake, sio mbaya. Riziki itakuja tu siku nyingine yoyote.
Basi kama ni hivyo sawa, kama ni chakula tu mwambie aje.
Kwa hiyo naweza kumleta hata sasa hivi.
Wewe nenda kamlete.
Karibuni wifi.
Asante, tushakaribia.
Karibuni sana. Vipi huko mlipotoka kwema?
Tulipotoka kwema, sema mimi ndo nina kihomaoma.
Pole wifi yangu.
Asante. Hata hivyo kaka yupo?
Hayupo na leo na siku ya pili hajarudi. Kwenye simu pia hapatikani.
Sawa, tuachane na hayo. Nimekuja na shemeji yako hapa, mdogo wetu.
Oh, karibu shemu.
Asante shemeji.
Jisikie upo nyumbani.
Sawa basi, kwa kuwa hayupo, sisi hatutakaa sana. Hata akirudi mwambie sisi hatutarudi leo. Tutakuja kesho hiyo aliyoomba kikao.
Sawa, lakini mngesubiri niwaandalie hata chakula.
Wewe hata usijali. Si huko tulipoacha tumeacha oda ya chakula. Tukila hapa afu kule tena tumeacha oda, itakuwa tena ni mambo mengine.
Aya, sawa, niseme nini mimi?
Haya, si tulikuwepo.
Aya, karibuni sana.
Haya, asante.
Mamkwe,
Ah, Mani, karibu.
asante. Mtu mwenyewe niliokuwa anakwambia dada yangu ni huyu hapa.
Unasemaje wewe? We Mani, hivi unataka kucheza na akili yangu? Eti yaani wewe unaniambia kuna mtu unamleta aje afanye kazi. Unakumbuka jana nilikwambia kuna mtu kaniharibia mudi? Ndio huyo huyo nilikuwa namuongelea. Alikuja akashika chakula cha wateja, akanifukuzishia wateja, na wateja hawakunilipa. Haya, leo unamleta huyo, nitampa kazi gani jamani?
Samahani mama yangu, mi naweza kufanya kazi yoyote. Kikubwa ni kuniamini tu. Kamani, mwambie.
We dada, una akili kweli? Umeshindwa kuwaona wateja. Haya, kazi gani nitakayokupa wewe ufanye?
Mamkwe, samahani lakini naomba usitufanyie hivyo. Mimi na uhakika dada yangu anaweza kufanya kazi yoyote. Ukimpa maelekezo tu anafanya. Dadangu mimi hana uzembe uzembe na sio mvivu kiasi hicho unachofikiria wewe.
Mani, sio kwamba sitaki. Huyo atakuja kunifukuzishia wateja. Yaani nitakuja kwanza, itafika kipindi nifunge hiki kimgahawa. Ndo kwanza nimeanza. Kashindwa tu kuona kwamba hapa kuna mteja anakula. Haya ni kazi gani? Hivyo vyombo ataviona kweli? Si ndo atakuja kushika shika wateja humu jamani?
Hapana mamkwe, mimi naomba usije ukanifanyia hivyo. Sitajisikia vizuri kabisa kama utakuwa kumkataa mimi dada yangu, kwa sababu mimi ndo ananitegemea mimi kwa kila kitu. Ila nina uhakika ukimpa kazi hapa kwako atafanya vizuri pasipo na matatizo yoyote. Naomba msaidie dada yangu.
Ni kweli kabisa dada.
Basi hilo halina shida, nakubali kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu, unanisaidia kazi nyingi, kuniletea maji na kutuma sehemu mbalimbali na unaenda. Nakubali kwa ajili yako.
Asante sana mama mkwe.
Asante mamkwe.
Sawa.
Mimi na uhakika kabisa dadangu hata kuangusha kwa chochote. Yaani kama unaona kabisa atakuwa anajisahau, unamwambia tu pale mezani kuna vyombo atoe, sijui kukosha vyombo, atafanya bila matatizo yoyote. Dadangu mimi namwamini, ni mchapa kazi kabisa. Nashukuru mama mkwe, utakuwa umetusaidia kwa pamoja. Nashukuru sana.
Haya, mimi nimekuelewa. Hilo limeisha. Wewe muache. Wewe kazi yako hapa itakuwa ni ya kuosha vyombo tu. Vyombo vya kule mezani nitatoa mimi, maana usije ukaanza kushikashika wateja kule ukaacha vyombo vya mezani.
Asante sana mama mkwe. Yaani nikuhakikishie nitaosha hivyo vyombo wala hautaamini kama nimeviosha mimi.
Sawa.
Dada, basi mimi naomba nikuache.
Ebe kaka.
Uwe na kazi njema. Mimi baadaye nitakuja kukufuata.
Sawa kaka, na wewe pia nikutakie majukumu mema. Mungu akusimamie. Vyombo.
Sawa. Umeona hapa? Hapa ndo kuna maji, brush hili hapa na sabuni. Hapa pa kusuuzia. Hapa unaweka vyombo visafi.
Sawa.
Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa vizuri na nikutoe wasiwasi. Nitaifanya hii kazi kwa ufasaha kabisa. Yaani sitafanya uharibifu wa aina yoyote.
Haya, kuwa makini.
Asante sana dada yangu.
Ngoja mimi niwahudumie wateja.
Aya, sawa. Mwenyezi Mungu amewaumba binadamu tofauti. Sijawahi kuona binadamu mwenye roho nzuri kama wewe. Nikisema sijawahi kuona, hapo nitakuwa nadanganya. Sijawahi kusikia mtu mwenye roho nzuri kama wewe. Kamani, wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Yaani wewe una roho ya peke yako Kamani. Kesho kwa Mungu una pepo yako. Siamini kama leo nimeingiza riziki kupitia mikono yangu. Yaani nguvu zangu mimi mwenyewe Kamani, nimefanya kazi nilipata riziki ya kula. Siliamini kabisa hilo.
Usijali Dapelu, wewe unaweza sana. Alafu nikwambie tu kitu kimoja ambacho ulikuwa ukijua. Kuna vyuo vipo kwa ajili ya walemavu wa macho.
We.
Yani wanafundishwa hata kutuma message. Yani SMS mtu anaituma kama anaona, mwenye macho ya kawaida hatumi vile. Yani anatuma message inaenda kabisa kwa mtu ambaye anamtaka yeye na inamfikia vizuri tu.
Sitaki kuamini hilo.
Na hivi ninavyokuambia, kwa sababu wapo walemavu wa macho ambao wanatoka vyuoni, anarudi nyumbani kwake anajitegemea kabisa na anapika chakula kizuri, tena chakula ambacho anapika kuliko hata mtu ambaye anaona.
Sasa mimi nimechelewa wapi?
Dapeli, wewe hujachelewa. Mimi naomba Mungu tu, jitahidi kupambana wala usichoke. Na hakika itakuja kufikia hatua mwenyewe utajishangaa mabadiliko utakayokuwa nayo.
Hakika. Alafu sasa nikuchekeshe, kilichonifurahisha zaidi leo, yaani ofisini kwangu inaonekana bosi wangu kafurahika kweli na utendaji wangu wa kazi. Na ameniambia kesho niwahi mapema, niwahi ofisini.
Ofisini au mgawani? Sima kama ntilie pale mama mkuu wangu pale kwa ofisini kweli.
Japo sioni, yeah, lakini hisia zinasema njia yangu, japo sioni njia yangu, lakini hisia zinasema njia yangu ni bado napapasa mbele sioni, macho yangu yametiwa giza, mchana kwangu ni kama usiku, sina majira na hesabu tu masaa, japo wapo